Uongozi wa Kings Music umekerwa na kipande cha interview ambacho kimekuwa kikisambaa mtandaoni kinachomuonyesha bidada ambaye sitamuonyesha hapa akiwa anazungumza kwamba yeye ndiye aliyempaka makeup ALIKIBA. Kama unakumbuka vizuri, kipindi ambacho ALIKIBA ameachia kionjo cha wimbo wake Mahaba, wengi walisema sana namna ambavyo pengine makeup yake kuna makosa yamefanyika na kuona kwamba pengine huyu makeup artist hakufanya sawa katika kumpendezesha Ali. ALIKIBA naye siku inayofuata alikuja kuandika akisema kwamba atamtaja huyu bidada ambaye alimpaka hiyo makeup na watu waweze kudili naye ama waishi naye. Sasa kuna bidada ambaye ameibuka huko mtandaoni, haifahamiki kama kweli ndiye aliyempaka makeup ALIKIBA. Yeye amefanyiwa mahojiano na channel ambayo inaitwa PTV, na hapa ameongea vitu ambavyo vimefanya uongozi wa Kings Music utoe tamko baada tu ya kukerwa na hiki ambacho amekizungumza.
Mimi singempaka angetrend ALIKIBA. Mimi singempaka angetrend ALIKIBA.
Kwanza ilikuwa kwaje wewe mpaka ukamfanyia ALIKIBA kiasi kile?
Sasa unafanya kazi na mtu mbaili unamfanyaje ndugu yangu? Kwa hiyo msanii mkubwa unilipi mimi nikufanyie utu. Msanii usipende mtelemko. Kwa sababu wasanii wamezoea kuishi maisha ya mtelemko, yani wamezoea kuishi hivi kitonga. Ukiambia kitu bure kitu nini, ndio maana kuna pakaji makeup wakubwa mbona kuwatafuta kwa sababu wanataka nini? Mtelemko. Hujanilipa mimi sio mpaka makeup, nishaikuwa na saruni ndio. Wewe mimi singempaka angetrend ALIKIBA. Mimi singempaka angetrend ALIKIBA.
So hicho ni kipande cha interview ambacho kimesambaa sana huko mtandaoni, na hiyo ndo sababu ya uongozi wa ALIKIBA kwa maana ya Kings Music kuja na taarifa. Wameishia hii kwenye peji zao za mitandao ya kijamii ambayo inasomeka kwamba taarifa kwa umma, tumeshtushwa na kusikitishwa kusambaa kwa taarifa zenye upotoshaji kupitia mahojiano ya video fupi yaliyoratibiwa na online TV moja hapa nchini. Mahojiano yamerushwa hewani pasipo kuzingatia misingi ya kiuandishi sambamba na sheria za nchi. Tunaamini nia yao ni kukashifu na kuchafua taswira ya msanii ALIKIBA. Uongozi wa ALIKIBA pamoja na msanii ALIKIBA tunaamini katika uhuru wa vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kwenye masuala mbalimbali, lakini tunaamini misingi ya uandishi wa habari lazima izingatiwe ili kufikisha ujumbe sahihi. Pia tumekuwa na mwendelezo mzuri wa mashirikiano na washirika wetu kibiashara, wakiwepo wabunifu na wasanii katika sekta mbalimbali kwa kuzingatia misingi bora na imara ya kibiashara. Tungependa kuutaarifu umma hakuna ukweli katika taarifa hizo ambazo zina lengo la kuchafua na kuharibu brandi ya msanii mbele ya jamii, mashabiki na washirika wake kibiashara. Hivyo basi, jambo hili litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kwa lengo la kulinda brandi ya msanii na kukomesha vitendo ovu vya namna hii, sio tu katika tasnia ya burudani, lakini hata kwenye sekta mbalimbali ndani ya jamii yetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Asante. So hapa Kings Music wanatoa tamko lao hili wakisema kwamba hiyo taarifa inayosambaa huko ni ya kipotoshaji, haina ukweli wowote. So nimesema mwanzoni hapa, inawezekana pengine huyu dada siye hata aliyempaka makeup ALIKIBA. Yeye tu labda akaamua kujivika huo husika na kuongea hayo ambayo umeyasikia. Na ndio hicho ambacho Kings wamesema kwamba wanafanya kazi kwa maana ya kuchukua hatua za kisheria kuona namna gani pengine wanaweza wakamwajibisha yeyote yule ambaye amehusika katika kutengeneza hii kitu, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.